Sasa yule ambaye anatumika kwenye takaza akatumika kwa kweli, kuna kitu inaitwa nusra ghaibia, Allah anampa nguvu ya nusra ghaibia. Nusra ghaibia Allah anampa. Mmoja pale Baghdadi alikuwa mcha Mungu mmoja anaitwa Ibrahim bin Adham. Angalia amana hiyo, amana kuchunga amana hiyo na mtu kutumiwa ndani ya takaza, halafu akatumika kwa uaminifu. Sasa mwingine anakuja ndani ya jori anaambiwa, vipi msikiti wako taalimu inapatikana? Sema inapatikana, jaula inapatikana. Kumbe mwingine anazungumza uongo, hasemi ule ukweli. Allah tuhifadhi na tunusuru, sababu watu hawajaelewa. Abu Dharr anasema anna hadhihi al-amana, elewa hii ni amana, wa annaka dhaif wa ni dhaif, wa annaka tusal yawm al-qiyama, utaulizwa siku ya kiyama kusitakaza dini hii. Amana, amana jambo kubwa. Watu mpaka leo jori zinakuwa bado wale kuna ugumu, pengine kuna masati zaidi wangapi wanahudhuria watu wawili watatu. Allah tuhifadhi na tunusuru, kwa sababu hatujaelewa thamani ya dini, hatujaelewa maana ya kutumika ndani ya dini, muhanga wake, thamani yake, cheo chake, sharafa zake, kutumika kwa ajili ya dini. Allah tuhifadhi na tuwezeshe. Vyovyote unavyojiona, vyovyote unavyokuwa na udhaifu utakavyokuwa nao na uchache wa vitu utakavyokuwa nao, lakini Allah akikutumia ni neema kubwa sana, ndugu zangu. Allah amekupa wewe, huwezi kujua kuna nusra, kuna nguvu ya ghaibia. Pengine kuna watu wanapata hidayah kwa kule kukaa kwako ndani ya amali. Abdullah bin Qais radhiyallahu anhu huwa fi ghazwi, yupo ndani ya vita, maana yake faghafara baina nisfa saqai, akachimba maana yake nusu, maana yake akachimba nusu ile shimo ala saka kwenye miundi yake, akajifukia mle ndani yake. Falam yazal yukatil, hakurudi nyuma ndani ya amali hata kutila, mpaka kauliwa, damu ikamrukia Abdullah bin Hudhaifa, Salim maula Abu Hudhaifa. Salim maula Abu Hudhaifa alikuwa ni hafidh, ni alim. Maula Abu Hudhaifa ni alim mkubwa. Watu wakamwambia atakhsha ala dhalika, wewe unahofia hilo? Akasema bisa alhafidh Quran, akasema bisa alhamil Qurani idhan, basi nitakuwa mimi muovu ya Qurani iliyobeba haina maana, itakuwa sina maana kwa neno kama nitaogopa kifo ndani ya ghazwa. Patakana naye akasonga mbele. Upo ndani ya msikiti peke yako, simama ndani ya amali. Wenzetu walisimama ndani ya vita, hawakurudi nyuma kwa panga. Sisi tunasimama ndani ya msikiti kwa amali, kusimamisha jaula peke yako, simamisha taalimu peke yako, simamisha ziara peke yako. Allah atawaleta kwa ile istikama yako. Abdallah Salim Maula Abu Hudhaifa alipata ibra baada ya kumwona Abdullah bin Qais amefariki, Zaid bin Qais ameuliwa, akamwona faghafara ala nisfa saqai, amechimba shimo akajifukia miundi yake. Falam yazal yuqatil, watu wanakuja zahma faujan kwa kikundi na kikundi kinamjia, hakurudi nyuma. Walam yasudda dhalika an dini, hakikumzuia hicho, akapigana mpaka akauliwa, damu zikamrukia. Salim Maula Hudhaifa, watu wakasema atakhsha ala dhalika, ona hofu hilo sio kwa akasema bisa alhamil Qur'ani idhan, basi nitakuwa mimi muovu niliohifadhi Qur'ani, ya Qur'ani basi leo haina maana kama niogope. Naye akasonga mbele akajitia ndani ya sana. Allah tuwezeshe na tufahamishe. Wenzetu walitumika kusimama ndani ya vita, sisi tunasimama ndani ya amali ya msikiti, ndani ya halka, ndani ya majukumu yanatakasa. Ameingia Ibrahim bin Adham, mcha Mungu mkubwa. Wanasema wanachuoni wa Baghdad, Ibrahim bin Adham, Abili bin Bakari anaeleza na mayufu, kitakuja kuna nusra ghaibia. Ndio maana mashehe napata kuwasikia wanasema, mashehe zetu wa dawa wanasema istikama khairu min alfi karama. Hii neno limekwenda baada ya miaka tungaja nikalikuta. Istiqama khairu min alfi karama. Ummul Mu'minin Mama Aisha radhiallahu anha anapokea hadithi, anasema Mtume sasa anasema khairul a'mal adwamuha wa in kalla, amali bora ni yenye kudumishwa hata kama ikiwa ni chache, ni ndogo. Amali ndogo manake yenye kudumishwa, basi hiyo ni bora hata kama ni ndogo. Ibrahim bin Adham watu wanasafiri naye, wako ndani ya Abili bin Bakari, wanafunzi wake anasema safarna ma Ibrahim bin Adham fi safina, tumesafiri naye ndani ya safina, mcha Mungu mkubwa huyo, ndani ya safina, ndani ya jahazi. Fashtadda rih ma la tajri fi safina, upepo ukamkali, zahma, watu ndani ya safina wana hofu, kila mmoja wanahofia, umehuka shika hapa, maji yanaingia, wana hivi. Jamaa kalala. Mmoja akamwambia ya hadha, e fulani, udhu hada safina, angalia hali ya jahazi. Wa huwa naim malfufu inda kasa, amejifunika ile kashida yake malfufu. Watu wanahangaika, wanaogopa hali, maana upepo, maji yanaingia, wana hofu, kila mmoja kashika hapa, anafikia uhai wake. Jamaa naim, wa huwa naim malfufu, amejifunika kalale, inda kasa, ndani ya kashida yake. Ule mmoja akamwambia ya hadha undhur hali safina, e fulani, angalia hali ya safina. Ibrahim bin Adham anaeleza watu wa Baghdad wanafunzi sema, baada ile fakashafa, akafungua ile farafa rasa ila saka, angalia mbinguni, sema ya Rabbi, ya Mola, raaina kudratika, tumeona uwezo wako, farina afya, tuoneshe basi huruma yako, msamaha wako. Watu wanasema fasakana albahar. Baada ya kusema naye bahari ikatulia, faada ila kasai, akarudi akajifunika. Mcha Mungu mkubwa. Angalia karama zake hizi. Alafu utakuja ujue kwa ndani ya amal kuna nguvu kubwa.
Kutulia jahazi kenda. Mara ya pili watu wamesafiri naye, wamesafiri kijana Mayufa anasema tulikuwa maikuna ma Ibrahim bin Adham fasadda dabata fi tariqi nas, mnyama kazuia ndani ya njia ya watu Baghdad. Fashakauna ilaihi, tukamwendea. Fajaa, akaja mama nas, watu wamekusanyika huko waende wale kwenda kuna mnyama. Fa akachukua maana yake alhajar kije kidogo tukijue sema asema ya daba in kunta kad umirta fina shay faqdi ma umirta fina, kama muamrisho kwa sisi kwa lolote fanya ulichoamrishwa kwa sisi. Fa in kunta fa in kana la famdi fahali sabila, kama hakuna basi waachie watu njia. Alafu ile jamaa Ibrahim bin Adham faramahu ila akarambia kile kijiwe, akamrembia pale alipomrembia kile kijiwe tu yule mnyama kaondoka. Anasema Majufa Wali bin Bakari min kibar talamidhu, wanafunzi wakasema faajabna, tukashangaa, kaifa tafaka kalimati, yule mnyama vipi kafahamu maneno yake? Alipoambona maneno ya Ibrahim bin Adham akaondoka huyo, fawalla dhahiba, akaondoka anaelekea. Falamma walla dhahiba, alipoondoka anaelekea, tukashangaa kaifa tafaka kalimati, kwa nini yule mnyama kazingatia maneno ya Ibrahim bin Adham? Ibrahim bin Adham akamwambia taala, njoo. Akamwambia lakad kuntu usafiru nahwa 20 ama, mimi nilikuwa nasafiri kwa muda wa miaka 20. Fakuntu akra hadhihi dua, nilikuwa nasoma dua hii, Allahumma fadna bi'ainika allati la tanam waqfina bikafanika allati la yudham wala tuhlikna wa anta arraja. Asema maana yake kuntu usafir wa akra hadhihi dua, nilikuwa nasafiri nasoma dua hii. Fama masani su'a fi safari ila khairi, ndani ya safari yangu mimi sikupata jambo lolote baya, nilikuwa napata khairi tu, heri tupu tu. Sasa Ibrahim bin Adham na uchamungu wake siku moja akasafiri kaingia Baghdad. Kuondoka kwenye mji wake, fanazala fi bilad, kashuka ndani ya mji mwingine. Falamma nazala, ameshuka ndani ya mji mwingine. Angalia nguvu ile ndani ya mali. Huyu ni wali, kamzungumzisha mnyama kaondoka njiani. Watu walikuwa wanahangaika upepo ndani ya bahari na nini, kazuka inua kichwa chake tuombe Mola, tumeona uwezo wako, tunaonyesha huruma yako. Bahari ikatulia, watu wakaendelea na safari. Sasa kenda sehemu kashuka, fanazala fi masjid, kashuka msikitini. Aliposhuka ndani ya msikiti, fajaul qaum, wakaja watu wa msikiti, fa akhraju, wakamtoa bwana msikiti utakufungwa sasa hivi. Fa akhraju, wakamtoa nje ya msikiti. Sema ma haulai qaum, hawa watu wana nini? Fa akhraju tena wajuru, wakamvuta sana, mtoa kumla yarifuna man huwa, hawamjui nani, wakamtoa ile kharij nje ya msikiti. Alipotolewa akaanguka kama hapa mama nas. Falamma sakata, alipomanake kaanguka pale chini, akaangalia hawa watu vipi, ma haulai qaum, ma balu kama hawa watu wana nini hao, roho zao dhaifu kama hivi. Na mcha Mungu wali hakusema. Basi baada ya pale alipofika, alipoanguka pale, akamwona fara rajul yasna'ul khubza, ameona mtu anafanya mikate ndani ya duka, anatengeneza mikate. Fasallama alayhi, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyu jamaa fasakata, hakumjibu chochote. Jamaa anatengeneza mikate, hakumjibu chochote. Sema ma haulai, hawa watu wana nini? Akhrajani fi masjid, mtoa msikitini kwa kuniburura, na mmekuja huyu jamaa yasnaul khubza, namsalimia salamu ya Allah, falam yarudi alayhi, hakunijibu salamu yangu. Ibrahim bin Adham akasema wa musiba, msiba wangu leo umenikuta. Jamaa famakatha lahadha, kaka kidogo. Yule bwana alipomaliza kufunga kumaliza, falamma faragha, alipomaliza mikate yake, faragha akamwambia wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ibrahim fataajab bidhalika, akamwambia vipi ke nimekusalimia mundu hamsa dakai, dakika 5 sasa, falamma uliponisalimia nimekujibu, lakini sikujibu kwa sauti. Ningekujibu kwa sauti, amwambia ningekujibu kwa sauti ungeniuliza mikate mnafanya nini? Ungenieleza watu wamenitoa msikitini, wamenitoa msikitini, wameniburura watu hapa vipi? Kwa muda ule kuzungumza naye ile ni amana, mimi nimeajiriwa panalipwa. Ingekuwa tu nimetumia muda ambao nalipwa kuzungumza na wewe, na ingekuwa si haki, ingekuwa sijachunga na amana, na ingekuwa si mwadilifu. Tupo pamoja ndugu zangu na wazazi wangu. Sheikh, kama ningekujibu salamu ile kwa sauti, ungeniuliza tena vipi bwana, mikate unatengeneza vipi? Humjui mnaishi vipi? Watu wamenitoa msikitini itakuwaje? Lakini sikukujibu kwa sababu ule muda ni amana. Huyo ambaye ameniajiri mimi hapa ndani ya kutengeneza hubzi hii mikate ananilipa. Kwa ningekuwa nazungumza wewe muda ambao umenilipa, ningekuwa nimefanya lahu, ningekuwa nimefanya hiana ndani ya amana. Ibrahim bin Adham mcha Mungu fakama akamwambia anta afdal minni, basi wewe ni bora kuliko mimi. Udu Allah ma tuhib, muombe Allah anachotaka. Jamaa kama fa inni abdullah kula yaumi alyalqiyana ma Ibrahim bin Adham, anaambia mimi nasikia kuna mcha Mungu anaitwa Ibrahim bin Adham huko, kila siku naomba dua nikimaliza kazi yangu Allah nikutanisha naye, kama fa anta mustajaba dawa, dua zako zinakubaliwa. Mimi nimebururwa kutoka msikitini nikatupwa mbele yako kwa dua zako baada ya kuchunga amana. Amana huwa alichunga amana, amana ya mali. Fa kaifa amanatu din? Abu Dharr anaambia ila anna hadhihi al-amana, leo hii ni amana, hii majukumu ya kusimamia dini amana. Wa ana katusalu yawmul qiyama, utaulizwa siku ya kiyama. Jamaa akachunga amana tu, amana ya mikate shaka mikate yasnaul khubza, ile bana kuuza mikate akachunga amana pale pale, akachunga amana, Allah akamfanya dua zake makbul na akampa nguvu, akatolewa walii kwa Ibrahim bin Adham, kafanya makarama aliyofanya.
Lakini kaletwa kijana, kaletwa mbele yake kwa kuburuza, katolewa msikitini. Nguvu ile kwa ndani ya amali. Nusra ghaibia, ukisikia nusra ghaibia ndio hiyo. Ndani ya amali imo, kile unakitamani kiko mbali, Allah anakileta karibu. Na kile cha shari kiko karibu, Allah anakiweka mbali. Allah tuwafikishe ndugu zangu na atuwezeshe. Allah ametufahamisha juhudi ya dini ndugu zangu.